Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya kweli ya maisha iitwayo Kiburi cha Uzima. Kiburi cha Uzima ni simulizi ambayo inatokana na tukio lililomtokea Kanyerere Dingo, Mtanzania ambaye kwa bahati mbaya alijikuta katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Rwanda, almaarufu kama mauaji ya kimbari, mnamo mwaka 1994. Hii ni simulizi yake ya nini aliona, nini alifanya na aliwezaje kutoka salama. Sasa tuwemo katika sehemu hii ya 8. Mirindimo ya risasi ilishamiri. Halikuwa jambo nilokuwa nimelizoea. Nchini Tanzania milio ya risasi ikisikika, hofu hutanda, hata kwa wale ambao hawakuisikia milio ile. Kitendo cha kusimuliwa tu kuwa palikuwa na milio ya bunduki basi huzua hofu. Simulizi za mambo ya milio ya bunduki tulisimuliwa na walimu wetu ambao walikuwa katika vita vya Kagera, ama na wao walisimuliwa na wanajeshi waliopigana vita ile. Kinyume na hapo, milipuko ya mabomu na milio ya risasi ilikuwa ni sehemu tu ya msamiati kwa watu wengi. Lakini huku ilikuwa tofauti. Kama unavyoweza kuchezea manati nchini Tanzania kwa sababu mawe ni ya kuokota, huku walikuwa wanachezea bunduki kwa kupiga risasi hewani. Hivyo tu, pasi na sababu za msingi. Wanapiga hewani kisha wanashangilia jinsi milio inavyosikika. Watu hao wanaopiga risasi hewani hovyo ndio tuliotakiwa kupishana nao kwa kutegemea ile kinga ya Ndemla ya majani anayofahamu yeye mwenyewe na miba aliyonichoma kifuani. Tukio hili likanikumbusha kilichowasibu wa Tanzania katika vita ya Majimaji, pale damu ilipogoma kuzigeuza risasi kuwa maji, kisha watu wakauawa mithili ya kuku. Ilikuwa zamu yangu na dawa za Ndemla. Kufikia pale sikuweza tena kuhimili kuizuia mikojo isinitoke. Nilitambua kuwa lijalo mbele yangu ni kifo kibaya sana. Almanusula nikimbie, lakini Ndemla aliendelea kuwa na imani kubwa sana na ile dawa aliyoichanja, naye akajichanja. Sasa tulikuwa umbali wa mita takribani 10 kutoka kundi lile. Wakaanza kuzielekeza silaha zao kwetu, wengine wakicheka kwa sauti za juu sana. Wanaweza katuue? Ndemla aliniuliza. Kwa muda ule hata sikuweza kutabasamu, lakini sasa nikikumbuka swali lile najikuta nacheka tu, maana dawa kanichanja yeye, alafu ananiuliza tena kana kwamba mimi ni mnajimu wa nyota. Sikuwa na la kumjibu. Amini usiamini, lakini kilichotokea kilikuwa cha kusisimua sana. Wale mabwana tukapishana nao huku akiwa hawana habari na sisi. Waliishia kututazama, kisha kila mmoja akaendelea na 50 zake. Baada ya kupishana nao kwa umbali mrefu, Ndemla akaanza kujisifia kuwa alijua hawatatufanya lolote lile. Nikashindwa kujizuia kucheka, na hapo nikamuuliza, mbona ulikuwa na wasiwasi? Hakunijibu, lakini baadaye akaniambia wasiwasi ndio akili. Tuliendelea kutembea huku tukikosa kujua uelekeo rasmi. Kila mara tulilazimika kubadili njia, na aliyekuwa akileta mawazo haya ni Ndemla. Mimi ndikuwa bendera fuata upepo unapoenda. Sina mbinu zozote. Nitaweza vipi kutoa ushauri katika nyakati hizi ngumu? Na mbaya zaidi, sikuwa najua lolote kuhusu jiografia ya nchi ya Rwanda. Baada ya mwendo wa masaa mengi, njaa ikabisha hodi. Zile nyama za wanadamu tulizolazimishwa kula zilikuwa zimeisha mwilini. Kiu nacho kilikuwa kimeshamiri kwa sababu ya kuvuja sana jasho. Ndugu msikilizaji, tulianza kuhaha kutafuta chakula na maji. Sikutaka litokee jambo lolote ambalo litanisababisha nile tena nyama za wanadamu wenzangu. Nilikula kwa kulazimishwa tu. Sikutaka kurejea katika utumwa mwingine tena, utumwa wa kulazimishwa kula nyama za watu. Hali ilikuwa mbaya. Kila kijito cha maji tunachobahatika kukipata, basi unakuta miili ya watu isiyokuwa na uhai. Maji yamegeuka damu iliyogandiana. Maji hayo yalikuwa hayanyweki hata kwa kiu cha kufa, ama la unywe kwa ajili ya kukamilisha kifo chako. Kuna ziwa Kivu, hili ndio lina maji, lakini ni sehemu ambayo Wahutu hawezi kuiacha bila ulinzi. Ndemla alinieleza, mimi sitambui lolote, nakwenda tu. Koo langu sasa lilikuwa limekauka zaidi na hata kuongea ilikuwa ni shida.
Ndemla alizidi kunisisitiza kuwa sipaswi kukata tamaa kwa sababu bado kidogo tutakuwa huru. Alichofikiria zaidi ni sisi kufanikiwa kufikia mpaka wowote wa nchi ya Rwanda na tujisalimishe huko kama wakimbizi wa kivita. Shida ilikuwa tunafikaje mpakani angali hatuna ramani na njiani kuna vizingiti vikubwa. Na sasa ni janga la kiu na njaa ambalo halina subira yoyote ile. Baada ya kutembea sana huku tukiwa na imani kubwa na jaribio letu, pepo la kukata tamaa lilianza kutuandama. Na hii ilitiwa chachu na ile njaa na kiu kikali. Sasa hatukuwaza kutafuta mpaka wa kukimbilia, bali wapi tunapata maji na chakula. Ama kweli unaweza kushindana na mambo mengi sana ulimwenguni, lakini njaa na kiu ni vitu visivyoweza kuvumilika. Koo langu lilikuwa kavu sana kiasi cha kuniletea maumivu nikithubutu kuongea. Ndemla macho yalikuwa yamemtoka pima, na alikuwa akiongea kwa ishara tu, hata sauti haikumtoka. Midomo imepauka, imekauka sana. Sijawahi kupata njaa kama ile tangu kuzaliwa kwangu. Na hapo naweza kukiri kuwa yawezekana ile njaa ilisababishwa na kile kitendo cha kula nyama za watu. Baada ya hekaheka zisizokuwa na mafanikio mithili ya harakati za mnyama mdogo aitwaye pimbi, tuliona kwa mbali nyumba iliyoonyesha uhai. Swali kuu likawa, watu tunaowatazama kwa mbali kabisa ni marafiki ama maadui? Rafiki gani wakati wa vita? Ndugu msikilizaji, katika majanga kama haya mwanadamu hupoteza imani na kila anayekutana naye. Inafikia hatua mtu hajiamini hata yeye mwenyewe. Ile hali ya kuwa sisi hatukuwa jamii ya Rwanda awali tulidhani ni faida, lakini kitu pekee tulichonusurika nacho ni kuuawa mapema tu, lakini tulibaki kuwa maadui kama walivyokuwa Watutsi kwa Wahutu. Lakini mbele ya kiu na njaa hapakuwa na jingine la kuhofia. Tulijipa moyo na kunong'onezana kuwa kama ni maadui basi ile dawa tuliyoichanja itatulinda, na kama ni marafiki basi tutapata walau maji na chakula. Tatizo kuu lililoniweka mimi njia panda katika hili janga ni kwamba mimi nilikuwa Mtanzania. Nikikutana na Mtusi anaamini na watumikia Wahutu, hivyo ananichukulia kama adui. Nikikutana na Muhutu anaamini fika kuwa mimi niko upande wa Watusi, ndo maana ninakimbia kimbia. Hivyo nilikuwa kama mpira wa kona, kila mmoja anajiandaa autwange kichwa. Nakumbuka tulikutana na wazungu ambao nguo zao zilikuwa zina lebo ya UN, yani United Nations, Umoja wa Mataifa. Tuliwalilia sana na kueleza watusaidie, maana sisi sio watu kutoka nchi ile. Wakatuomba vitambulisho vyetu. Nasikitika sana, hakuna aliyekuwa na kitambulisho aina yoyote ile cha kuonyesha uthibitisho wa uraia wetu. Ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza ama unasoma kwa sasa, mnamo mwaka 1994 masuala ya vitambulisho hayakuwa yakipewa uzito sana nchini Tanzania. Hapakuwa na cha kitambulisho cha kupiga kura wala kile cha utaifa. Ukibahatika sana ni kuwa na kitambulisho cha shuleni ama kazi unayofanya. Tofauti na Rwanda ambapo tayari nchi nzima suala la vitambulisho lilikuwa lazima. Vitambulisho vilivyolipa uzito jambo la ukabila. Kitambulisho kilimtambulisha Mnyarwanda na kabila lake, kama ni Muhutu ama Mtusi. Wale wazungu hawakupoteza muda na sisi, na hata tulivyojaribu kuwasihi zaidi wakapiga risasi hewani za kututisha kuwa watatuua tukiendelea kuwa wakaidi. Niliyaona macho yao yalivyotazama kwa chuki. Hata sasa siwezi kupata mtu wa kunifafanulia nini maana ya Umoja wa Mataifa, ikiwa walishindwa kufanya jambo kwa ajili yetu wawili, angali tuliwalilia kiasi kile. Sawa, walishindwa kutuamini. Ni kweli yawezekana wanafanya kazi chini ya sheria na kanuni, lakini hata kuamini kuwa tulikuwa na njaa za kufa hawakuweza kuamini. Wakatufukuza tukibaki kuyaona masalia ya chakula katika gari zao. Wakafyatua risasi na kutishia kuzitoa roho zetu. Naam, tukaukosa msaada wa Umoja wa Mataifa, msaada tuliohitaji zaidi. Kukosa msaada ule ndio ikawa chanzo cha kuifikia ile nyumba ambayo hatukutaka kujiuliza iwapo ni hatari ama salama. Tulihitaji sana chakula na maji. Tulihitaji kuutetea uhai wetu. Tukaingia.
Tulitembea hadi tukaifikia nyumba ile inayoonyesha uchakavu kutokana na kujengwa siku nyingi. Tulipokelewa na mwanamke ambaye sikutambua nimweke kundi gani la Wahutu ama Watusi. Licha ya kwamba nilijitia sana kuwafahamu Watusi na Wahutu ndani ya muda mfupi, lakini kwa huyu nilishindwa kuelewa. Alitazama. Ndemla akajaribu kumsemesha lakini hakujibu. Alitazama kisha angalia kushoto na kulia kama anahakikisha jambo. Alafu akatusogelea upesi, akatushika kila mmoja mkono mmoja, akatuongoza kuingia ndani ya nyumba ile. Nilitaka kukataa kwa sababu mama yule alikuwa haeleweki eleweki. Lakini ni kipi sasa ambacho ningeweza kufanya baada ya kukataa, ili hali mimi ndiye nilikuwa nahitaji msaada? Tukaingizwa katika chumba kile ambacho kilikuwa hakina mwanga wa kutosha na kilitawaliwa na harufu kali ya uvundo. Kiu, njaa. Nilipambana kwa taabu kabisa, sauti ikatoka japo kwa kukwaruza kwaruza. Badala ya kujibu, yule mama akatoka nje na kufunga mlango, akituacha bila tumaini lolote pale ndani. Ametufungia kwa nje kwa nini? Nilimuuliza Ndemla kwa mashaka makubwa, kana kwamba yeye alikuwa na nasaba ya aina yoyote na yule mama tusiyemfahamu. Ndemla alikuwa amechoka zaidi yangu, hakujibu kitu. Akawa ananitumbulia macho tu yanaonyesha kukata tamaa. Njaa na kiu haiondoki kwa kujisaulisha kuwa haipo. Kama ipo, ni ipo tu mpaka ipate tiba yake. Hicho ndio kilichokuwa kinatutawala kwa wakati ule. Njaa ilizidi kunisumbua. Nikaanza kuhaha katika kile chumba ili kuona kama naweza kupata chochote kitu. Kweli nikaambulia chupa ya plastiki ikiwa na kimiminika. Akili ishapagawa. Hapo nahisi kila kitu ni maji na kila kilichopo mbele yangu kinafaa kwa kuliwa. Nikaanza kugida kimiminika kile. Hakikuwa na ladha ya maji wala ya chai, lakini kilikuwa kinanyweka. Ndemla naye akapata nguvu alipoona mimi namiminikiwa na kitu kinywani. Akanipokonya na kwa fujo akaanza kugida kinywaji kile, kinywaji tusichokijua. Ni kama nilikuwa nimechokoza kile kiu na njaa ndani ya muda mfupi. Tumbo lilianza kuunguruma. Ndemla naye ndimuona na garagara pale chini, ishara ya tumbo kuwa linakata. Sijui tulikuwa tumekunywa nini kile. Hali ikawa tete sana. Tukiwa katika kuhangaika, kila mmoja kwa namna yake ya kupambana na hali ile, nilivisikia vishindo kwa nje. Asingeweza kuwa yule mama. Hivi vilikuwa vishindo vya kiume, vishindo vya kijeshi kabisa. Kisha mlango ukafunguliwa ghafla kwa kupigwa teke. Mlango ukatua mzima mzima na kumbamiza Ndemla ambaye alikuwa uelekeo ule. Nilipiga mayowe nilipotazamana ana kwa ana na mitutu ya bunduki. Ndemla alikuwa chini anavuja damu na bila shaka fahamu zikiwa zimemtoka. Na hapo nikamwona yule mama aliyetupokea akiwaelekeza jambo watu wale makatili. Nilibaki nikiwa nimejikunja pale pale, nikiwa nimenyanyua mikono yangu juu, ishara ya kuomba msamaha kwa mabwana wale. Tuliburutwa kutoka pale ndani, Ndemla akizidi kuvuja damu. Mlango ule ulikuwa umempasua kichwani. Hawakujali kuhusu hilo. Walizungumza kwa kabila ambalo sikulielewa zaidi ya kusikia wakitaja Hutu na Tutsi. Sikuambulia maana yao, lakini kiuhalisia nilijua safari hii siwezi kupona. Waliendelea kutuburuta kana kwamba sisi ni mizoga. Nilikuwa nasikia maumivu makali sana mgongoni na nilichubuka sana. Nililia lakini sauti haikutoka. Hatimaye nikaanza kuishiwa nguvu tena na tena mpaka nikawa kizani. Kwa mbali najihisi ninapaa, mara najihisi nipo Tanzania kwa mama. Hatimaye nikawa katika kiza totoro. Fahamu zilirejea na kujikuta nikiwa katika kundi kubwa la watu. Sura zao zinatisha na walikuwa wamejawa na hasira sana. Nilipoamka wakanipatia maji ya kunywa na chakula. Hiki cha sasa hakikuwa kile cha nyama za watu na maji yalikuwa safi. Baada ya hapo akajitokeza mtu ambaye alikuwa ameshikilia silaha mbalimbali. Akaniuliza ikiwa nataka rungu ama panga. Hapakuwa na kipengele cha kusema hapana, nikachukua panga. Tunaenda kuvita. Akanieleza kwa Kiswahili kibovu kabisa, lakini alieleweka. Tulikuwa kundi kubwa sana. Tukagawanywa na kila kundi likiwa na kiongozi ambaye ana bunduki. Nilibaki kujiuliza, ile ni vita aina gani? Kabila la Watusi walikuwa wanauawa, wala hawana silaha, lakini bado Wahutu wanapigana na watu wasioweza kujibu mapigo. Kama kweli wataita vita, Napaswa kumalizia kuwa ilikuwa vita ya uonevu kupindukia, vita ya upande mmoja, vita gandamizi. Chakula nilichokula kilikuwa kimenipa nguvu sana. Sikuwahi kumwona Ndemla na sijui kama alikufa ama la. Nilibaki peke yangu bila rafiki, na sasa nilitakiwa kujipigania mwenyewe. Hakuwa muda wa kuamini tena kuhusu zile chanjo za Ndemla, maana hazikuwa na msaada tena. Nikabadilika na kuwa kiumbe wa ajabu sana. Sikuwa na budi kuwa ndivyokuwa wakati ule ili niweze kuwa hai leo hii. Lakini licha ya yale yote, haikuwahi kutokea siku nikawaza kuwa ipo siku nitarejea Tanzania. Nilijikatia tamaa kabisa na kujisemea litakalokuja na lije tu. Nikiwa na panga langu mkononi, ninalazimishwa kupambana na watu waliokuwa na bunduki. Ni Mungu pekee aliyekuwa ameshikilia tumaini langu, japo nakiri kuna muda nilimkufuru wa kusema hana upendo kwa viumbe wake. Kwa nini anaacha Watusi wanauawa? Kwa nini anaacha mimi Mtanzania nashiriki katika janga lile? Nakiri nilikufuru. Nilikufuru. Ni pambazuko jingine kwa Kanyerere Dingo, na sasa anatakiwa kuendelea kupigana vita, vita ambayo amechaguliwa kuwa upande wa Wahutu aweze kuwaumiza Watusi. Je, ni nini hatima ya Kanyerere Dingo katikati ya vita hii ya wenyewe kwa wenyewe nchini Rwanda, mauaji ya kimbari? Tafadhali ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya simulizi hii ya kweli kabisa, uweze kufahamu nini kilijiri katika mauaji ya kimbari nchini Rwanda mnamo mwaka 1994. Ili kupata mfululizo wa simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza hadi ya mwisho, ama kupata nakala za vitabu, tafadhali wasiliana nasi 0655 72 73 25. Asante.